Usiblock wazazi wako. Usifikie hatua ya kuwablock wazazi wako kwa sababu wamekuomba hela.
Wewe unakaa mtaani, sijui uko Kimara, sijui uko wapi, sijui Harmonize ameblock mama yake na baba yake. Ameblock mama yake na baba yake. Hivi inaingia akilini kweli?
Nisikilize, niko serious kwenye ile ambayo naongea. Mimi nimsema kweli. Usifikie hatua ya kwenda kublock wazazi wako kwa sababu wamekuomba pesa. Pesa zenyewe wanakuomba shilingi ngapi?
Aliyemloga H Baba ni nani? Aliyemloga H Baba ni nani?
Jamaa kalogwa.
Unaona mwana iko sawa?
Ndio maana nimekwambia mimi naitwa H Baba. Ndio maana wengi wananichukia kwa sababu mimi matukio yote nayajua.
Unaingilia sasa familia za watu sasa.
Mimi siingilii, namshauri kama mdogo wangu sababu mimi sijafikia hatua ya kumblock mzazi wangu.
H Baba anatuletea za ndani kabisa hizo.
Hao ndio unatumwa na H Baba. Hao ndio unatumwa na H Baba.
Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya ferro.
H Baba anasema kwamba Harmonize ameblock wazazi wake. Ni kweli kwamba Harmonize ameblock wazazi wake kwa sababu wazazi wake wanamuombaomba pesa? Karibu meneja.
Wewe unawezaje kumblock babako au mamako? Unaweza kufanya kwenye maisha yako?
Inasemekana hivyo.
Subiri. Achana kusemekana hivyo. Kwenye maisha tu ya kawaida. Kuna mtoto gani ambaye anaweza kumblock mamake na babake? Nikuulize wewe. Yaani kuna mtoto gani awe maskini au awe tajiri akaingia kwenye simu akili yake ikamtuma akamblock mama akamblock baba? Dunia hii nani anaweza kufanya hivyo? H mama anachotakiwa kufanya kitu kimoja tu. Sawa. Awaombe samahani Mwijaku na Baba Levo. Ili naye aonekane kule kwenye mipango ya hela. Sawa. Hii mipango kusimama simama kwenye mabango ya watu, kuwaongelea watu, sawa bana? Au kama. Umesoma sijui. Kama kweli mwanaume lijali, H mama amuombe samahani Mwijaku na Baba Levo ambao machawa konki, machawa ambao hadi mama anawafahamu, machawa ambao kwa mara ya kwanza hii nchi chawa anaingia bungeni. Ajiulize H mama anahangaika mitaani, anahangaika na vumbi, anaongeongea vitu vya ajabu ajabu. Yaani wenzake wamekula suti, wenzake wamekula Jordan,
Wameenda bungeni,
wenzake wanakula Nike Air, wenzake wanakula mafubu, wanalala kwenye hoteli nyota 5 mikoani, wanapanda ndege, wanaenda nje, wanarudi ndani, wana maisha mazuri sasa hivi. Rais anawatambua, nchi inawatambua, mabiashara makubwa, makampuni makubwa wanawatumia kibiashara. Yeye Mwijaku, yeye H mama yuko mtaani anamwambia Harmonize kambloko baba yake na mama yake. Hivi inakuja akilini? Nakuuliza mtangazaji. Yes, anasema chawa. Machawa ni wale ambao wanapiga hela.
H Baba sio chawa.
H Baba mimi anapiga kelele tu. Njaa tu.
Noise.
Sasa H Baba ana kazi gani? Kwa sababu ukiniambia Mwijaku chawa, ana kazi gani? Ana kazi yake inaeleweka. Sawa. Baba Levo chawa, ana kazi gani? Ana kazi yake inaeleweka. Na sasa hivi wana bonge la dili la hela. Hizo hapo. Wanaanza kwanza tour ya mikoa kusini, ya kaskazini, wakimaliza huko kusini. Sasa watu wewe unakaa mtaani, sijui uko Kimara, sijui uko wapi, sijui Harmonize ameblock mama yake na baba yake. Ameblock mama yake na baba yake. Hivi inaingia akilini kweli? Aliyemloga H Baba ni nani?
Jamaa kalogwa.
Unaona mwana yuko sawa?
Yuko sawa yule. Ni mtu mzima yule.
Alafu anayemwongelea huyo tajiri. Anayemwongelea huyo anamuendesha Mwijaku maisha yake. Ambaye Mwijaku anapiga hela. Lakini bado Mwijaku zile pesa hazimtoshi, anakuja kuchukua pesa kwa Mwambino, no, kwa Harmonize. Yeye anachukua hela wapi? H mama. Ana kazi gani mjini hapa?
Balozi ule wa makampuni.
Makampuni gani?
Wewe ni mtandaoni Instagram huko nini anatamba na makampuni.
Nakuuliza wewe, wewe si rafiki yako? Kampuni gani huyo? Labda amesaini kumtukana Harmonize. Huo mkataba aliopewa wamtukane nani? Sawa.
Kwa hiyo H Baba hana ubalozi.
Nikuulize wewe ana kazi gani mjini hapa? Wenye kazi zao tunawaona. Mwijaku ana kazi yake, Baba Levo ana kazi yake.
H Baba aliachia ngoma juzi inaitwa Hatua kwa Hatua.
Ana kazi gani? Hatupo kwenye ngoma. Ana kazi gani inayomfanya H Baba aonekane na nuru hapa mjini?
Tunakula kwa jasho sisi jomba. Tafuta mpaka tone la mwisho.
Sasa ndio natafuta hivyo.
Kumsema mwenzake, kumtukana Harmonize, wenzako anapanda ndege. Harmonize amemblock mama yake na baba yake. Wenzake wako wapi? Mwanza, ziwani huko. Wanakula saa toto.
H Baba
Ndio kwao kule. Wenzake wanatamba kule kule kwao.
H Baba anatuletea za ndani kabisa hizo.
Vipi?
Ndio Harmonize kublock wazazi, hizo ni za ndani kabisa.
Kwa nini ulikuja hapo ukasema Juma Lokole amesema mama yake Harmonize amefukuzwa kodi? Au ndio unatumwa na H Baba? Harmonize mama yake amefukuzwa kodi. Kwa nini mama yake Harmonize amepanga? Ikaisha. Huyu amejitokeza kinusula huyu. Anasema Harmonize amemblock mama yake na baba yake.
Labda kwa mtazamo wako MENEJA Dingano, kwa mtazamo wako
Subiri basi. Baba yake Harmonize ana njaa. Yaani hacha na Harmonize kuwasaidia wao. Baba yake Harmonize ana njaa, mimi namjua.
Baba Konde Boy,
Hadi mama yake hana njaa. Yaani ile njaa tu, sijui njaa ya kulala, ya kula, sijui ya nini ya nini hana. Ila kwa sababu mtoto wao amefanikiwa analipa fadhila kwa wazee. Na ndio maana hata baba yake alikuwa hataki mali za Harmonize. Unafahamu swala hilo? Gari alikataa. Alikuwa support kazi kwa sababu babake si mtu wa dini. Lakini mwisho wa siku ikabidi atulie. Sasa unaniambiaje Harmonize amemblock babake na mama yake? Huyu mpumbavu, achana naye, siwezi kumzungumzia.
labda meneja, ulishawahi kutafakari kwamba kwa nini H Baba bado anamchimba mchimba Harmonize?
Njaa. Huku apewi kitu, kama angekuwa anapewa kitu asingepiga kelele. Lakini lazima apate followers, apate viewers, apate kula.
Kwa hiyo kelele za H Baba ni njaa hizi.
Sasa unafikiri nini? Wewe umeona wenzake wana njaa gani? Wanapiga hela kule, wakiwa hoteli wanakula pizza, ndio naanza kuongelea muziki. Hiyo ndo raha ya chawa. Yaani umehangaika usiku kwa hoteli unapigwa kiyoyozi yani. Upo kwenye swim pale unaoga maji. Ndio unachukua simu. Wewe Harmonize una akili. Mwijaku naye wewe mwambie una hela. Hivyo yani, washapiga hela hapo. Sasa wewe uko barabarani pale, maskini ya Mungu, mwandishi anakuja kuta umepauka. Ya. Ndugu yangu, wewe ni mtoto wa kiume. Sisi tumezaliwa kwa jasho na tumeambiwa tutakula kwa jasho. Kwa hiyo acha kumzungumzia mwanaume mwenzako ambaye anakula vizuri, analala pazuri, na alipiwi kodi na mtu, na alishwi na mtu, apewi change na mtu. Zaidi zaidi yeye ndio analisha watu na kusaidia watu. Huyu huyu wakati yuko huko alikuwa anamsema Diamond. Kamtukana. Leo anamtukana Harmonize. Why? Njaa hizi. Alafu ananiambia eti ana kazi, ana kazi wapi? Diamond huyu hajampa kazi hata moja huyu.
We.
Wamemsafisha jina lake isionekana akae Mwanza na kila kitu nini fresh. Anawadanganya danganya watu kusijua anakaa wapi, jana alikuwa nini, alikuwa nini. Wewe unataka masiara nini?
Sawa. Lakini tunaona kabisa Harmonize hajamjibu H Baba. Harmonize amenyamaza tu kwa haya maneno ambayo H Baba ameongea. Unadhani kwa nini Harmonize hazungumzi chochote ama hasemi chochote? Harmonize amenyamaza hadi sasa hivi.
Hapa yenyewe nilikuwa sitaki kumjibu H Baba. Mimi mwenyewe sitaki kumjibu. Ila kwa sababu ni mwandishi una force. Yaani Harmonize akae chini amjibu H Baba. Asimjibu Sam K, Sam K. Asimjibu Tale, asimjibu Fela, asimjibu Mwambino. Aje kumjibu hicho kola.
Harmonize angejitokeza akazungumza chochote kuhusu H Baba.
Atajidhalilisha. Na management yake kubwa sana. Haiwezi kumruhusu aongee na kapuku kama amemfuga mwenyewe, amemlisha huku. Alafu leo akae kwenye media kwa abishana abishana vipi? Wewe shama Harmonize anabishana watu kwenye media.
Kwa hiyo H Baba kafugwa na Harmonize.
Wewe ulikuwa unamjua H Baba? H Baba alikuwa anajulikana huko 99, huko 98, 97. Uongo. Na 2000, 2001, 2002, 2003. Alivyorudi mwanzo ulikuwa unamjua? Amerudishwa mjini na Harmonize, nani usiofahamu? Ndio huyo hapa alivyoona Harmonize amempiga chini, akaona akirudi Mwanza atafulia tena jina lake. Akaona bora akimbilie kwa Mwambino. Amkatae asimkatae, atasikilizwa tu kule. Na akiongea ataongea, tutamuona. Ndio kama hivi. Lakini halipi hela pale, hana hela yoyote, hana mipango, hana kazi yoyote mjini hapa. Kazi yake ni kama hivyo. Wewe uko wapi? Njoo bwana tumtukane huyu mtu. Anapiga waandishi simu. Wewe umeshaona mmoja wako anampigia mwandishi simu. Mwandishi ndio atakuwa kutafute wewe. Na shida na wewe tuongee. Wanawapigia waandishi simu ili wewe upate kula. Kwa hiyo ndio ukishatimu 10,000 na Mwambino mwalishie fulani ndio unamuita. Njoo njoo bwana. Unaogopa pesa itarudishwa. Au sio? Ndio ile. Haya, ameblock babake na mamake. Unajua hilo?
Haya, okay. Sasa inasaidia nini? Hata fans kwanza hawezi kukuelewa. Yaani hata mtoto mdogo mwenye miaka 2 ukimwambia Harmonize amemblock babake na mamake anakuona wewe una akili. Kwa hiyo huyu tumsamehe tu. Akili zake kama yule lokole yule. Na ndo anakwenda huko huko. Kwetu wasamehe na Mwenyezi Mungu awabariki sana hawa watu kwa sababu naona kabisa hali zao mbaya. Hali mbaya.
Umewaona kwa jicho la kuona.
Na macho manne mimi, sio mawili, maana na macho mawili afu na macho mawili mengine. Na ninawaheshimu tu. Siku akifika hapa nafumua bomu lote.
Sasa bomu gani hilo?
Tuone kama sura zao wataziweka mjini hapa. Sisi tunajua mengi baba.
Sawa. Lakini
Kwani kuna uchafu kidogo kule?
sawa. Inasemekana kwamba H Baba anatumwa huyu kumchafua Harmonize. Ni kweli kwamba H Baba kuna mtu yuko nyuma yake ambaye anamtuma kwamba bwana nenda kaseme hiki?
Wewe mjui? Wewe mjui?
Anayemtuma
Wachafunya anayemtuma H mama anayemtuma Baba Levo wewe mjui?
Siwafahamu.
Uwafahamu? Basi utawajua. Si wajui wewe? Kwani H Baba yeye ana ofisi pale? Anajeuri gani H Baba kuongea vile? Baba Levo wanatumwa na mzee baba, ndio maana nyimbo hamna.
Usiblock wazazi wako. Usifikie hatua ya kuwablock wazazi wako kwa sababu wamekuomba hela.
Wewe unakaa mtaani, sijui uko Kimara, sijui uko wapi, sijui Harmonize amemblock mama yake na baba yake. Amemblock mama yake na baba yake. Hivi inaingia akilini kweli?
Nisikilize, niko serious kwenye ile ambayo naongea. Mimi ni msema kweli. Usifikie hatua ya kwenda kublock wazazi wako kwa sababu wamekuomba pesa. Pesa zenyewe wanakuomba shilingi ngapi?
Aliyemloga H Baba ni nani? Aliyemloga H Baba ni nani?
Jamaa kalogwa.
Unaona mwana yuko sawa?
Ndio maana nimekwambia mimi naitwa H Baba. Ndio maana wengi wananichukia kwa sababu mimi matukio yote nayajua.
Unaingilia sasa familia za watu sasa.
Mimi siingilii, namshauri kama mdogo wangu sababu mimi sijafikia hatua ya kumblock mzazi wangu.
H Baba anatuletea za ndani kabisa hizo.
Hao ndio unatumwa na H Baba. Hao ndio unatumwa na H Baba.
Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero.